Kuna wasanii hapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini wanzidi mimi hela.
Mm.
Wanzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia wanzidi hela, wanzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money, my brother.
Na uzuri tarehe ndo hizi.
Ambao yani siwezi
Uzuri tarehe ndo hizi.
mishahara ambayo nalipa kwa mwezi, kodi ambazo zinajifurahia kuwa nafurahia kuwa ni kijana wa Tanzania ambaye analipa kodi kisawa kikweli kweli.
Mm.
Au bwana, nilipotoka pale nimefika sasa hivi.
Mm.
Mimi si ona kwa mfano kama cheni. Sasa hivi nimeagiza cheni zingine.
Mm.
Cheni mimi thamani zangu za cheni tu zile zina takriban I don't know si shilingi ngapi. Si nishaenda na Lukamba mara nyingi naona cheni ninatumia dola 150,000 dola. Yaani natumia share kwa makini. It's not something ambayo ni eti sana ushamba huo. Mimi mtu wa kuinvest kwa sababu kuna kesho kesho kutwa.
Mm.
Ukitoa hiti isipokubali tutavaa cheni. Share kwa makini.
Mm.
Kwa mimi ukiangalia wasanii wanatoka wananunua virozirozi vya mchwala wanafanya sijui nini na waangalia mimi naona wanizidi mimi riziki wale.
Mm.
Nawaambiaga wakina Lukamba, nawaambia yule yule nizidi riziki. Najua kabisa mimi nimewazidi.
Mm.
Alafu mimi natumia akili, wao wanawekeza sana kwenye mavazi ya hovyo, kununua ujinga, kununua machupa ya pombe, mimi sio kununua machupa ya pombe. Mimi na invest katika vitu ambavyo ikifika time wao, nakupa mfano wangu watu kama P Square. Kwa watu wameinvest ndio mpaka sasa hivi wasikie kile wana hela unajua.
Mm. Mm.
Kuna wasanii wengine wa kuinvest. Ndio maana mwisho wa siku wametaka kufanya vitu vya sifa, shida kwa makini.
Mm.
Huko nje tunawaona. Hata Ulaya pia Marekani kuna wasanii ambao wa kuinvest. Tazama kina Jay-Z. Jay-Z sasa hivi atoi nyimbo, ameinvest kana kwamba hata asipoimba anaingiza hela nyingi sana. Tazama watu kama kina Diddy. Mimi ndo watu wangu na watazama.
Mm.
Kwa nikisema kuna kitu nakifanya unajua nishakuwa na uhakika nacho, na invest na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano ilipofika, kwa mfano kama mwaka huu nimesema mwaka huu, mwaka jana nimefanya investment nyingi.
Mm.
Investment mpaka sometimes kuonekana changanyikiwa na ndu zitanitoa damu. Mwaka huu nimesema ni mwaka ambao nitajibrand kama msanii pia sana. Mwaka huu kwanza kuanzia convoy yangu itakavyokuwa ni tofauti.
Mm.
Vitu nitakuwa navika kwenye shingo na yani nyumba ndaishi ni iwe tofauti, kwa sababu ukifanya vile vitu ufanye kwa sababu sometimes pia show unafanya kwa sababu ya kukuza na kuipa heshima industry. Ila ni mbaya ukifanya ukiwa hujajiwekeza kiukweli kweli. Ndio maana umeona imetokea corona, mimi sina pressure, tunafanya Wasafi, tumewasha kiingilio hamna pale. Kiingilio bure pale mzee.
Mm.
Watu wanakuja bure, lakini kila gharama tamasha moja inakosa takriban milioni 100.
Mm.
Kila tamasha moja. Na tunafanya shafa mikoa mingi na tunaenda kufanya Dar es Salaam na story itakayoandikwa pale itatokea na itakuja itokea mpaka tuifanye sisi tena wenyewe.
Mm.
Kwa ina maana nilichokifanya kwanza nilijizatiti kwenye uwekezaji.
Yeah.
Mm.
Ili kesho na kesho kutwa hata ikitokea stop. Mimi nilikuwa nikienda kwenye show, show mimi silipo chini ya dola 70,000. Yaani nimekuona huruma za dola 50,000. Ndo nakuja kwenye show. Yaani hiyo kauki, yaani ndo nakuja kwenye show. Kwa hiyo ukisikia nimeenda sijui wapi, si South Sudan nimeenda wapi, siendi kinyonge juu. Naenda kidesign.
Mm.
Sasa booking zangu ulikuwa ukiziona zile mashow yangu yale mzee wangu, ukiona show 10 na maana pasi ya dola 500. Ah, bina kitu.
Mm.
Endorsement zangu ukitaka nikwambie, si endorsement zangu nitakwambia. Endorsement zangu mimi mshahara wangu kwa una simu yangu hapo? Nita simu yangu.
Mm.
Endorsement yangu mimi achana na shows hapa na endorsement yangu tu mimi tu, achana na investment yangu. Endorsement zangu mshahara wangu kwa mwezi chini ya milioni 200.
Kwa mwezi, monthly.
Kwa mwezi yani. Si chini ya milioni 200 endorsement zangu kizikusanya.
Na inaenda kwa miaka miwili mitatu hiyo contract.
Mshahara wangu. Miaka mingine iko tofauti mingi na kiasi utazidi kulinyua.
Mhm.
Tumia siwezi kuonyesha kwenye niliu na kwa nakupa tu kwa na sasa hiyo isingekuwa hivyo sasa hivi ingekuwa shafika mbali sana. Ngoja kidogo hapa. Kupia kwenye endorsement zangu na kusomea. Hii ni kwa chat na Bosta tunazungumzia masuala ya yeah. Kidogo. Okay. Kwa hiyo hapo tutaangalia kwa hapa. Endorsement zangu sitotaja kwa mwaka. Kwa kila mwezi nalipa milioni 222,666.666. Hiyo kila mwezi. Sasa kwa wiki naingiza milioni 55, hiyo endorsement tu zangu milioni 55,600,666. Sasa na kwa siku milioni 7,952,000 sasa mia tatu sama hivyo. Sasa na kwa lisali moja 331,000 kwa sekunde kama shilingi 6,000 kasoro. Kila sekunde ukisikia ngwe hizo endorsement zangu.
6,000. Eti kila sekunde ngwe.
Nikuonesha hii tarehe ngapi ndio tumeona? Tarehe 23. Kama sio something ambayo nimekuja ku
Tarehe 23.
Juzi kati.
Yeah.
Mm.
Tarehe 23 ni lini?
Ushaelewa hizo endorsement zangu tu na mwaka huu
Ni juzi kati.
Mm.
zitaongezeka kwa sababu sasa hivi kuna endorsement zingine zinakuja ambazo haja kuzitangaza. Mimi kuna balozi wa simu pia nakuwa, kuna
Mm.
Yeah.
Mm.
balozi wa TV nakuwa, kuna balozi wa vitu vingi sana nimekuwa sasa ya vitu vingi kwa sababu nimeamua kuchukua muziki wangu kama kazi, nimeamua kufanya kazi kwa umakini.
Yeah. Yeah.
Na kuchukulia kama biashara, kama yani nimeheshimu kazi yangu.
Yeah.
The Switch.